Ripoti kuonyesha ongezeko la vitendo hivyo katika kaunti hiyo. Akizungumza huko Yatta, alielezea kusikitishwa kwake na hali hiyo na kuhimiza mikakati thabiti ya kukabiliana na dhuluma hizi. Serikali ya kaunti sasa inafanya kazi kuweka hatua za kudumu kukomesha vitendo hivyo, huku gavana akiwasihi viongozi kushirikiana badala ya malumbano ya kisiasa. Gavana Ndeti amesisitiza kuwa ongezeko la dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Machakos ni tatizo linalohitaji hatua za haraka. Akihutubia wakazi wa Yatta, gavana amesema juhudi za pamoja zinahitajika ili kumaliza dhuluma hizi ambazo zimekuwa changamoto kubwa katika jamii. Aidha, ameahidi kwamba serikali yake inaandaa mipango kabambe ya kuhakikisha dhuluma hizi zinatokomezwa, akitoa wito kwa viongozi kutanguliza umoja na kushirikiana kwa maendeleo ya taifa.
Kuna hii issue ya gender based violence. Msichana akikosana na kijana anamuua. Eh? Kijana akikosana na msichana anamuua. Sasa ukiwa rafiki yako, si unajua hata utafungwa bwana. Hapa Kenya mahali tumefika, tunamhitaji Mwenyezi Mungu na tunamuuliza Mwenyezi Mungu asimame na sisi, kwa sababu tunajua yeye mwenyewe anapenda nchi yetu ya Kenya. Wacha Mungu atuongoze kwa njia zake na sio njia zetu. Kingine ningependa kuwaambia watu wetu waanze kutayarisha mashamba sasa. Waanze kutayarisha mashamba kwa sababu mvua inakuja na mbegu ninawanunulia. Kwa hivyo waanze kutayarisha, tumeweka over 50 million ya kununua mbegu, kwa hivyo waanze kutayarisha mashamba yao. Mvua tu kabla haijaanguka hivi tuweze kupanda.
Na wito umetolewa kwa serikali na mashirika ya kibinafsi kutenga mgao wa fedha kwa ajili ya sekta ya uvumbuzi na utafiti ili kuimarisha na kuifanya kuwa